Baada ya kuvuja kwa picha za utupu za msanii Tiwa Savage kutokea kule nchini Nigeria, leo bwana amekuja bad news kwake, ambapo ni makampuni manne mpaka sasa ambayo yameripotiwa kuachana na Tiwa Savage baada tu ya kuvuja kwa picha zake za utupu. Inaelezwa kuwa makampuni hayo yamesitisha mikataba na msanii Tiwa Savage, na hiyo yote ni kutokana na kushindwa kuvumilia kashfa nzito ambayo inamkabili balozi wao huyo anayepitia kipindi kigumu sana sasa hivi tangu kuvuja kwa video zake za ngono, kitu ambacho ni kinyume na maadili ya mikataba ya biashara ambayo walikubaliana. Miongoni mwa makampuni ambayo yanatajwa kumkacha Tiwa Savage ni pamoja na Twisco, Pampers, Glow na kampuni lingine la nne bado halijafahamika mpaka sasa hivi, lakini imetajwa tu kwamba ni makampuni manne mpaka sasa hivi ambayo tayari yameshasitisha mikataba yake ya kufanya kazi na msanii Tiwa Savage. What a bad news. Baadhi ya makampuni aliyokuwa akifanya nao kazi Tiwa Savage alikuwa akishiriki pamoja na mtoto wake Jamil, na hata matangazo mengine ambayo alikuwa anafanya alikuwa anafanya pamoja na mtoto wake. Kwa hiyo kama haya makampuni yamesitisha mikataba na Tiwa Savage, maana yake atakuwa hafanyi kazi pia na mtoto wake. So hiyo ni bad news kwa Tiwa Savage ambayo imetokea siku ya leo. Lakini kama utakuwa unakumbuka vizuri, wiki iliyopita nilikupa headlines kuhusiana na video za ngono za msanii Tiwa Savage ambazo kuna mtu ambaye aliripotiwa kuwa nazo na Tiwa Savage akaambiwa atoe mkwanja ili huyo jamaa azizuie hizo video asizisambaze, lakini Tiwa Savage alisema kwamba hawezi kutoa pesa kwa kitu ambacho sio sahihi, yani kwa kitu ambacho si halali yake, unaona bana. So baada ya Tiwa Savage kugoma kutoa mpunga, imebidi jamaa azisambaze na kuziachia kama ambavyo inaripotiwa. Kwa hiyo najua utakuwa umeziona hizo video, like kwako unaweza kuona ni kama starehe unavyoziangalia, lakini kwa Tiwa Savage kwake imekuwa ni habari mbaya sana, kwa sababu kupoteza makampuni manne ambayo alikuwa kama ambassador sio mchezo. Unajua Tiwa Savage ni msanii mkubwa sana, kwa hiyo ipo wazi kwamba alikuwa anaingiza mkwanja mrefu sana, right? Lakini mimi nadhani kuna kitu ambacho tunatakiwa kujifunza hapo kwa mastaa wa Bongo, unajua eh? Kwa sababu mimi ninachoamini makampuni mengi sana yanapenda kufanya kazi na watu ambao wana good manner. Umeona bana, watu ambao kidogo hawana skendo chafu chafu. Makampuni mengi sana yanapenda kubase na watu wa design hiyo. Kwa hiyo hii ni kama imemshusha Tiwa Savage baada ya video zake chafu kuvuja. Na nadhani pia haya makampuni kuvunja mkataba na Tiwa Savage sio kitu cha kwanza ambacho Tiwa Savage atakutana nacho. Mimi nadhani kuna athari nyingi sana ambazo anaweza akazipata baada ya tukio lake la picha zake za utupu kuvuja. Kwa hiyo unaweza tena kusikia Tiwa Savage amepata hasara nyingine baada ya video zake kuvuja. Lakini kama kawaida, mimi nataka uniachie maoni yako hapo chini. Unajua hizi video ambavyo zinavuja, labda mtu anakuwa hapendi kuzivujisha, inakuwa ni kama bahati mbaya, lakini ndio hivyo tena, inakuwa imeshatokea, kwa hiyo inapoteza wadhifa wa mtu. Sasa nini maoni yako kuhusiana na makampuni haya ambayo yamevunja mikataba na Tiwa Savage? Ni sawa au sio sawa? Drop your comment hapo chini, lakini pia unaweza kunifollow kupitia Instagram page yangu, natumia Abu Sami, lakini pia kama kawaida mashavu kutosha kwa my producer anaitwa Sparrow Junior. We out yo.
Headlines. Headlines. Na Mr. Headlines.